Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na kutujalia afya. Nataka nizungumzie ndoto ifuatayo inayohusiana na nyoka. Ukimwota nyoka mweusi, maana yake ni uadui mkubwa ambao unaweza ukatokea aidha kazini kwako, aidha katika biashara, aidha katika nyumba yako, aidha katika mahusiano yako. Nyoka mweusi ndio nyoka hatari zaidi. Na ukimwota nyoka mweupe ni hatari ambayo utakayopitia, lakini katika hatari hiyo baadaye unaweza ukafaulu. Na ukimwota nyoka mwekundu ni hatari ambayo itakayopelekea misukosuko mikubwa ambayo inaweza ikasababisha kama ni katika mahusiano ya kijamii yakavunjika, lakini kwa vurugu kubwa ikapelekea kupelekana mpaka mahakamani. Kama ni nyumba yako, uadui mkubwa, inaweza ikaungua moto. Kama ni biashara yako, unaweza ukapata hasara kubwa, hasara ambayo ikakupelekea mpaka madeni ukafungwa. Na ukiota kwamba nyoka amekugonga, hiyo ni ishara kwamba ule uadui umesha kuingia katika mwili wako. Kama ni uchawi umesha kuingia, kama ni sumu ya kishirikina imesha kuingia. Nyoka akikugonga ni uadui mkubwa katika maisha yako. Yoyote mwenye kuota ndoto ya nyoka, nyoka amekugonga, nyoka umemuota usiku kwamba ameingia ndani ya nyumba yako, basi ujue kwamba ule uadui umeingia ndani ya nyumba. Na ukimwota nyoka aidha amemgonga mtoto wako au ndugu yako au jamaa yako, ujue kabisa kwamba huyo jamaa yako yuko katika hali ya hatari kubwa, anaweza akavurugikiwa maisha. Usidharau ndoto ya nyoka. Tumefundishwa kwamba nyoka anapoingia katika nyumba, ili kujua kwamba nyoka yule ni nyoka mdudu kama mdudu tu au ni nyoka ambaye jamii ya jini kwamba ametumwa, unatakiwa umwache ndani ya siku tatu. Ukimwacha siku tatu huyo nyoka, ikiwa nyoka huyo ndani ya siku tatu ukamkuta yule nyoka, basi unatakiwa umuue yule nyoka, umuue na umuue, uende ukamfukie. Na ikiwa nyoka huyo ndani ya siku tatu hautomkuta, basi itakuwa hiyo ni jamii ya majini iliingia katika nyumba yako na imefanya kile ilichostahili kukifanya ndani ya nyumba yako, na kazi wamemaliza, na baada ya kumaliza wameondoka. Majini wanajibadilisha sana katika ishara ya nyoka. Mmoja ya mdudu ambaye duniani amekuwa akitumika sana katika uadui ni nyoka. Unapomwota nyoka au ndoto za nyoka mara kwa mara zinapokujia, basi angalia na mfumo wa maisha yako. Je, mfumo wa maisha yako upo katika misukosuko ya kazi? Uko katika misukosuko ya biashara? Uko katika misukosuko ya maradhi? Na ukiumwa na nyoka unaweza pia ukapata maradhi, maradhi ambayo yakapelekea mpaka wewe kuwa katika sehemu ya kupoteza maisha yako. Usidharau. Unapomwota nyoka, maana yake ni uadui, na uadui unatakiwa upambane nao. Usidharau uadui, kwa sababu hasidi akosi sababu. Anaweza akasababisha uadui katika maisha yako, akaanza kukuotesha kiumbe huyu nyoka. Ndoto ziko aina tatu. Ziko ndoto ambazo ni msongo wa mawazo, kwamba katika maisha yako, katika yale mambo unayoyapitia ya kila siku, yakasababisha kwamba wewe ukaota yale mambo ya mchana. Lakini ziko ndoto ambazo zinasababishwa na mashaitani, mashaitani hawa majini, maankisi, subiani, makata, rubama, mahaba na majini wengineo, maifritu minal jini, ambao wanakuotesha wewe zile ndoto usiku, ambazo tunasema kwamba hizi ndoto ni za kijini, ambazo sio nzuri, ni ndoto mbaya ambazo zinaweza zikapelekea wewe kuvurugikiwa mfumo wa maisha yako. Lakini kuna ndoto za waja wema ambazo tunasema ni ruia, maono. Unaonyeshwa, aidha unafundishwa kwamba kuna jambo la tahadhari mbele linaweza likatokea, au kuna jambo jema ambalo linaweza likatokea, au kuna jambo baya ambayo unatakiwa utahadhari nalo. Ndio maana tumefundishwa kwamba unapoota ndoto njema usihadithie kwa kila mtu, kwa sababu unaweza ukaihadithia kwa kila mtu alafu baadaye ile ndoto ikaharibika. Unapopata ndoto, wapelekee wataalamu wa ndoto ili wakutafsirie hizo ndoto. Kuna kijana mmoja aliyotaga ndoto anapata ajali katika maeneo ya Same. Akaja akamhadithia mama mwenye nyumba wake, yeye ni dereva. Mama mwenye nyumba akamwambia hiyo safari usiende kwa sababu ndoto inaonekana sio nzuri. Na yule mama mwenye nyumba bahati nzuri miaka miwili nyuma alikuja akanihadithia. Yule kijana akadharau, akaona kwamba hii ni ndoto ya kawaida tu. Basi akasafiri mpaka maeneo ya Same anaelekea Kilimanjaro, akamkuta mbwa amekatisha bari katikati ya barabara. Alipotaka kumkwepa yule mbwa, akaenda akapiga jiwe. Alipopiga jiwe, basi tairi likabasti na yeye ikawa ndio mwisho wa maisha yake pale. Lakini huyu kijana mwanzo aliota ndoto. Alipoiota ndoto akaidharau. Alipoidharau ile ndoto, kumbe ikawa ndiyo anaonyeshwa kwamba safari yake itakuwaje, mwisho wake utakuwaje. Hizi ndoto ni jamii ya maono, ni jamii ya madevo wanakuonyesha, ni jamii ya msongo wa mawazo ambayo uliyokuwa nayo. Nyoka ni kiumbe mbaya, nyoka ni mdudu mbaya, nyoka ni mdudu anayetumika katika uadui. Kuna nyoka mweusi, kuna nyoka mweupe, kuna nyoka wa kijani na kuna nyoka mwekundu, na wako nyoka wa kila namna. Nyoka ni katika jamii ya majini. Nyoka ni katika jamii ya majini wakubwa kabisa. Anapoingia katika nyumba yako, iwe kwa ndoto, anapoingia katika nyumba yako iwe kwa uwazi, ujue kabisa kwamba hiyo ni hatari kubwa katika maisha yako. Ndugu yangu kipenzi, endelea kujikinga na ndoto za usiku. Unapoota ndoto za usiku, basi usidharau, ni vyema ukamwambia International Sharif Majini ili aweze kukupa ufafanuzi. Maono ni ushauri ni bure tu, lakini kukataa ni hiari yako. Mimi nimekupa ushauri, na hata mtoto wako akikwambia ameota ndoto usidharau. Alamsiki, Ijumaa karimu.